Msikilizaji wangu, wakati huu naomba nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni mimi mwinjilisti wako wa kimataifa Rebecca Stanford kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Ninapenda kukuletea mchana wa leo somo zuri sana, somo la maombi yenye upako wa kiungu. Haleluya. Basi ninaomba kabla sijasema kushirikishana neno hili, ninaomba tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako tena wakati huu. Tunakushukuru kwa upendo wako mkubwa tena. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetutiisha katika kweli yako na kutunyenyekeza katika ufalme wako. Nasi tunakiri ya kwamba wewe ni Bwana, wala hatuna Mungu mwingine chini ya jua na juu ya mbingu zako kama wewe. Asante Jehova Rafa, Mungu El Shaddai. Hebu sema nasi Bwana kupitia somo hili la upako wa maombi ya kiungu katika jina la Yesu, na mkono wako wenye nguvu kainuke na kutenda. Tunaomba haya tukikushukuru, amen. Basi mpendwa wangu, napenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization kwa wakati huu tunayo furaha sana kwamba tuweze kufanya maombi pamoja na wewe kwa hali yoyote ile ulio nayo, haijalishi uko katika hali gani wakati huu ninapoongea na wewe, lakini nataka tushare na wewe neno kidogo kwamba katika ulimwengu huu tumepewa kutamka, tumepewa kusema, na kwa kusema uzima unapatikana, na kwa kusema laana inapatikana, na kwa kusema watu wanabarikiwa hivyo na watu wanafunguliwa. Kwa hiyo basi nataka tujue kabisa ya kwamba maombi ndio silaha ya kila aamini. Kila aamini ni silaha ya kila aaminie. Yesu Kristo yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ukiomba kwa imani, yeye ni njia, atakunyoshea njia. Yeye ni kweli, ataileta kweli katika hayo maombi. Yeye ni uzima, ataleta uzima katika hayo maombi unayotaka kumpelekea Kristo. Kwa hiyo ninaomba tushare na wewe tena katika neno hili zuri la Mathayo 18 mstari ule wa 18. Mathayo mtakatifu mlango ule wa 18 mstari ule wa 18 unasema, amini nawaambieni, yoyote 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 mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kumbe Mungu anasubiri sisi watumishi wake tutamke kitu katika midomo yetu. Midomo yetu itoe kauli moja, iseme neno kwa habari ya maombi kwa sisi tuaminio. Haleluya! Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu mpendwa, natamani mwaka huu 2018 tuimalize salama, lakini tuimalize kwa maombi, kwa sababu tayari tumeshapewa mamlaka ya kuambiwa kwamba lolote tutakalolifunga duniani litafungika. No way, litafungika. Na lolote tutakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Kwa hiyo ni haleluya, tunasema Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu ametupa upendeleo huu na ametupa neema hii ya ajabu sana. Katika hilo tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Na zaidi ya hapo, tujue kabisa kwamba tuna ulimwengu huu wa giza, lakini pia tupo katika ulimwengu wa roho kwa sisi tuaminio. Kwa hiyo basi, kwa nguvu zote za giza, katika Waefeso ile 6:12 inazungumzia sana habari ya namna ya kushindana. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi Na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho, na tunapoingia katika ulimwengu wa roho, na wewe mpendwa wangu, kwenda kufunga kile kinachotakiwa kufungwa, basi pia tutakwenda kufungua kile kinachotakiwa kufunguliwa katika ulimwengu huu. Haleluya! Kwa hiyo kuna majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuna challenge nyingi ambazo hizo challenge zinatokana na ibilisi, zinatokana na shetani. Kwa hiyo lazima sisi tusimame katika nafasi yetu tunaoingia katika ulimwengu wa roho, tuende tukavunje, tuende tukafunge mamlaka zote za giza zinyamaze kimya. Ninapoendelea kuhubiri maneno haya, ninaletewa kabisa roho ya ugonjwa ulio nao. Haijalishi ufalme wa giza umekunong'oneza mambo gani, umekuambia nini, lakini tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba. Hebu naomba ufunike macho yako, naomba ufunike macho yako. Ninaona naletewa mambo mengi, watu wana matatizo. Naona shingo imekaza, naona shingo imekaza, haiwezi kulegea, huwezi kutembea kama mwanadamu wa kawaida. Hebu nataka tuombe na wewe, naomba tuombe na wewe. Kuna watu hapa wapo wengine wanalia kwa ajili ya ada za watoto, mashule yanataka kufunguliwa Januari, nini cha kufanya? Lakini Mungu bado yuko pamoja na wewe. Tumeambiwa tutakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Tukifungulia baraka za Mungu na kumuomba Mungu rehema na kumuomba Mungu neema yake, atatujaliza tu. Usihofu. Twende tukaombe. Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa maneno haya ya kwamba neno lako linasema lolote mtakalolifunga tukiamini litafungwa duniani na mbinguni, na lolote tutakalolifungua duniani hata mbinguni pia linafunguliwa. Baba, naomba katika jina la uweza wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nifunge nguvu zote za giza, nifunge roho zote za kipepo, nifunge nguvu zote za magonjwa, nifunge kila roho zinazotaabisha wana wa Mungu katika jina la uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe mwanamume uliye na kansa, ewe mwanamke uliye na kansa katika ziwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe ambaye umetolewa figo zote mbili lakini bado ukiishi, naituma roho ya uponyaji kwako katika jina la uweza wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe unayeumwa kiuno, wewe unayeumwa mabega, nafungua katika jina la Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo, na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mungu ulisema tutakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa. Tunafunga ufalme wote wa giza, kila roho za mataabisho, kila roho zinazoinuka katika nchi yetu ya Tanzania, tunafunga katika jina la uweza wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, sasa nifungue uweza na nguvu, nifungue roho ya uponyaji, nifungue roho ya kubarikiwa, roho ya kuinuliwa, roho ya kubarikiwa, roho ya kusherehekewa katika jina la uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaondoa kila magonjwa. Ulisema katika Kumbukumbu la Torati 7:15 ukasema nitakuondolea ugonjwa wote. Bwana, ondoa kila magonjwa, ondoa magonjwa ya kushindwa, ondoa magonjwa ya kuelemewa, ondoa magonjwa ya mwili, ondoa magonjwa ya fikra, ondoa magonjwa ya kiakili, ondoa magonjwa ya kila namna katika jina la uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa nafungulia amani, nafungulia uponyaji, nafungulia baraka za kiungu katika jina la Yesu katika maeneo yote. Kuanzia sasa wewe ni baraka, wewe si laana. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ujana wako utarejeshwa kama tai kuanzia sasa na hata milele. Hutalia, Katika jina la Yesu. Hutaokota baraka za kuokoteza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa utapata baraka za kiungu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba utusikie Mungu, amen. Asante ndugu msikilizaji wangu, katika jina la Yesu ninapenda nikwambie kwamba sisi Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization tuko hapa Ukonga Magereza, karibu kabisa na shule ya msingi ya St. Teresa. Tuko pale na ukituulizia utatupata. Tuna kibao ambacho tumekiandika kwa ajili ya kukuonyesha kwamba Gihon Ministry iko wapi. Lakini pia ninaomba nikupe namba zangu ambazo tutaendelea kucommunicate hasa kwa ajili ya kuombeana sisi kwa sisi. Hebu natamani kabisa kwamba mwaka huu ukawe ni mwaka wa kishindo kwako. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa kufunguliwa kwako, ukawe ni mwaka wa kuinuliwa kwako katika mambo yote ambayo yalikuwa yamekwama 2018, hukujua namna ya kufanya, lakini kwa maombi haya nakwambia tumeyafunga yaliyofungwa na tumefungua yaliyofunguliwa. Hakuna madhara kwako, mateso hayatainuka mara ya pili kwako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Pokea namba zangu za simu. Voda 0754 0754 35 15 18 na Tigo ya 0718 31 86 12. Tafadhali naomba tuwasiliane na Mungu akubariki sana sana sana. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Amen.